Madulo. Kwa sasa katika Bomas of Kenya, mtazamaji, tunaona pale viongozi wa NASA wakitoka kwenye kile chumba walikuwa wameketi pale cha mapokezi, na sasa wanatembea pale wakifuatana na wanahabari wanaongozwa na wakili James Orengo bila shaka, na pamoja na viongozi wengine Moses Wetangula, tunamwona pale Kalonzo Musyoka, Raila Odinga na pia tunamwona Musalia Mudavadi pamoja na pia viongozi wengine ambao naungana nao wale viongozi pale katika Bomas of Kenya katika mkutano huu ambao uliitishwa na IEBC, mtazamaji, kuhusiana na hili swala la uchaguzi. Na inaonekana kwamba ni mkutano ambao walikuwa wameenda pale kuhudhuria ama kuweza labda kuona kwamba watazungumza na wanahabari, lakini kwa sasa tunaona hawa viongozi walioko hapa, yuko Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, James Orengo na Kalonzo Musyoka, lakini uwepo wake Raila Odinga haupo kwa sasa kwenye ama kati ya hao viongozi. Mtazamaji, tunasubiri tuone ni yepi ambayo yanajiri, iwapo hapa ndipo watafanyia mkutano ama ni wapi ambapo labda huu mkutano unafaa kufanyika. Na bila shaka pale ndipo tunaona kwamba wameweza kuweka, tunaona pia makamishna wa IEBC, tunaona pia makamishna wa IEBC pale wameweza kufika kwenye kile kikao pamoja na viongozi wa NASA wakiongozwa na kamishna Akombe. Naam, pale wakiketi ama katika lile eneo ambalo walikuwa wametengewa kufanya hiki kikao katika Bomas of Kenya, mtazamaji, kuhusiana na huu mkutano wa NASA ambapo IEBC wanakutana na NASA, na bila shaka ni swala ambalo lilikuwa limetiliwa manani sana na NASA, manake tangu mahakama ya juu zaidi kutangaza kwamba uchaguzi uweze kurudiwa na IEBC katangaza tarehe 17, basi hapo ndipo NASA ilianza kupinga baadhi ya makamishna wakiwa kwenye IEBC, na hivyo basi wito sasa wa NASA ni kwamba baadhi ya makamishna wakiongozwa na afisa mkuu mtendaji Ezra Chiloba waweze kuondoka ofisini na kwamba hawatoshiriki kwenye huu uchaguzi iwapo Chiloba bado atazidi kuwa kwenye hiyo tume, wakisema kwamba Chiloba ni kibaraka wa Jubilee na hivyo basi wanamtaka aweze kuondoka, manake wanahisi kwamba kuna mshiko ama kuna mambo ambayo anaendeleza pamoja na kile chama cha Jubilee, na hivyo basi wanataka Chiloba aweze kuondoka. Na pia tumekuwa na maandamano siku ya jana ambapo NASA ilikuwa inataja ama ilikuwa inataka kwamba baadhi ama ile sheria ambayo iliwekwa bungeni na wanajubilii kwamba huu ni uchaguzi ama waweze kubadilisha sheria za uchaguzi. Pia maandamano hayo yalikuwa ya kupinga hiyo sheria ama mabadiliko katika sheria. Hivyo basi mtazamaji, ama wito wa NASA kwamba baadhi ya makamishna waweze kuondoka. Tumeona pia katika kile kitengo cha teknolojia baadhi ya maafisa pale waliweza pia kutajwa na NASA katika ile orodha wale maafisa walifaa kujiondoa kwenye ofisi ili waweze kushiriki kwenye uchaguzi, huku wakitishia kwamba iwapo basi maafisa hao hawataondoka ofisini, NASA hawatashiriki uchaguzi, mambo ambayo bila shaka huenda ama yatakuwa yakijadiliwa kwenye huu mkutano kati ya NASA na IEBC, waweze kutaja masaibu yao ama matatizo yao na wale makamishna, na hivyo basi pia tuone kwamba iwapo IEBC wataweza kuwasikiza na labda ni yepi ambayo watatoa kama suluhu kuhusiana na hili swala. Mtazamaji, NASA pia waliweza kushikilia kuwa ile barua ambayo ilikuwa ametoa Wafula Chebukati, mwenyekiti wa tume hii ya IEBC, barua ambayo alikuwa ameandikia afisa mkuu mtendaji Ezra Chiloba kwamba aweze kueleza baadhi ya mambo ambayo yalitendeka kuhusiana na uchaguzi wa tarehe 8 mwezi Agosti, na baadhi ya mambo ambayo alikuwa ametaja pale Wafula Chebukati ilikuwa ni lile swala la kwamba akaunti yake Wafula Chebukati iliweza kutumika na vile vile kuweza kufanya kazi kwa zaidi ya mara 500 hivi ambayo alikuwa amezidi, na ni mambo ambayo Wafula Chebukati alitaka Ezra Chiloba kueleza, na hivyo basi pia muungano wa NASA pia ukaweza kushikilia hiyo hatua kwamba Ezra Chiloba Hafai kuwa katika hiyo nafasi na kwamba hawatoshiriki. Kwa hivyo basi, mtazamaji, huo ni mkutano wa NASA na IEBC ambapo tunataraji kwamba utakuwa unaanza katika muda usiokuwa mrefu, ambapo NASA atakuwa pia wanangoja kuona iwapo mambo hayo ambayo wamekuwa wakiibua yataweza kutatuliwa na tume hii ya IEBC. Mtazamaji.